I'm premiering in. Yani naanza leo kuonekana kwenye Yalaiti kama Diana. So nimekuja premiere. Lakini hii ni mara yangu ya pili kuja.
So utakuwa ni miongoni mwa waigizaji ambao watakuwa wanaonekana kwenye tamthilia ya Yalaiti.
Ndio.
Usajili mpya. Unajisikiaje kuwa kwenye usajili mpya Celine kwenye movie ambayo inaruka Tanzania?
Nahisi vizuri kwa sababu mlinipokelea vizuri kwenye Selina. Kwa hivyo nikija kufanya Yalaiti nahisi niko nyumbani.
Na najua usha kwenye kambini na baadhi ya wasanii ambao wanapatikana kwenye movie ambayo inaenda kuipremiere leo. Tell me the experience kuwa na watu ambao hukuwa nao kwenye siku zote tofauti na kule Kenya. How was the experience?
My experience, I think it's the same kwa sababu wakati mwingi ukienda set unapata watu ni wa Kenya lakini hamjawahi onana kweli, lakini maybe umeona kwa TV, so ilikuwa kinda the same, lakini Kiswahili kidogo.
Movie ya Selina, ile tamthilia watu waliifuatilia sana na ulifanya vizuri pale. Unafikiri kwenye Yalaiti Watanzania wategemee nini?
Watanzania wenzangu jamani, mtegemee entertainment kutoka kwa Celestine ambaye anampa uhai Diana. Just that. Expect something entertaining.
Umejipangaje sasa kugawa maisha yako sasa hivi kwa upande kuwa mama, kufanya malezi na pia kuendelea na uigizaji?
Wacheni wa show me, I don't know what I'm doing, man, because this is my first time to be a mom. This is my first time to work as I'm expected to be home as a mother, as a wife. So sahi niko kwenye learning. Yani siwezi sema kuna system yenye nimeweka kwa sababu also sahi there's a project I'm working on in Kenya, but mwenzenu yani sijui mwenzenu najifunza funza mtoto kazini kwenda asubuhi, yeah, lakini nitahack.
Safari hii tutegemee kwamba utakuwa Tanzania kwa muda gani, kwa sababu utakuwa na shooting movie ambayo inaruka huku huku Tanzania?
Kwa sasa nilikuwa nimekuja tu for the premiere, so kutoka sasa hivi ita depend, nitaambiwa na producer kama nitarudi tena ama sitarudi.
Tutaeleza mengine zaidi ikishafika.
Yeah, thank you so much.
Ndio shughuli yenyewe sasa,
Aya, asante sana.
Tunakukaribisha sana, karibu sana Bongo.
Asante. Asante.
Bosi, tunaweza tukazungumza kidogo au unaingia ndani kwanza?
kwa sababu kwanza tunataka kuhakikisha hakuna mtu ambaye hakubali DSTV kupitia Maisha Magic Bongo ndio habari ya local content. Lakini cha pili quality. Cha tatu, na tutaeleza hapa, unajua mtu kama huyu Celestine au Selina tayari yeye ameshajijengea sifa kubwa sana kwenye ile tamthilia ya Selina. Sasa yeye kuja kushiriki kwenye Yalaiti ina maana kwanza watu wetu wanapata experience, lakini pia ina maana Yalaiti ambayo ni tamthilia yetu tumeivusha mipaka, na ndio nia kubwa ya sisi. Tunataka watu wetu especially hawa wasanii chipukizi wajifunze. Nafikiri mmeona kwenye mambo mengine yanayoendelea huko, wakina Jua Kali, wakina Huba. Sasa tumeanza kuwa tunatoa wigo mkubwa sana wa kuzivusha hizi, kuziextend kwenye nchi nyingine. Basi tuende ndani kama maswali hamna.